News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Wa alaikum salam, mambo vipi?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu bana, tumekutana na wewe kwa mara nyingine tena. Mara nyingi huwa mara chache sana tunakutana kama kwenye event kama hizi, ndivyo?
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Cha kwanza, wewe ni mshikaji sana na hawa jamaa wanaomiliki Silent Ocean. Nataka ushare na sisi ama na mashabiki zako experience ya kuwa karibu nao jamaa, lakini najua ushafanya nao kazi hata zile PKP zile kofia zile. Na sisi jamaa ndo walisafirisha mzigo kutoka China kuja hapa.
Kama mnavyojua Silent Ocean na GSM ni kama mtu na kama kaka na mdogo mtu au baba na mwana naweza kusema.
Tunaka
Kwa hiyo ni kampuni ambazo ni familia moja. Kwa hiyo ndio maana ukaribu na ufanyaji kazi wetu unakuwa ni ule ule mmoja. Lakini kikubwa zaidi, ili tukio wamefanya ni tukio kubwa sana na tukajitahidi, na kwa upande wangu nikasema mimi tahakikisha kwamba media zote siku hiyo iftari waanzie hapa, hata kama kuwe na chochote, na nafurahi mmefika wengi, ujumbe mliupata, lakini mimi ndo aliwapa ujumbe, nilijitahidi kumtuma kumwambia bwana, hakikisha ndugu zetu wale wote pale wamejaa, umeelewa bwana?
Kwa kweli. Ndio. Haujatupigania kusafirisha mizigo bure hata safari moja hata siku moja.
Wala msijali, hivyo vitu tutaongea. Silent Ocean ndo simba wa bahari, ndo kampuni kubwa ambayo inaweza kufanya kukusaidia mfanyabiashara hata yule wa hali ya chini kuweza kutimiza ndoto zako. Na hii ndo kampuni ambayo pekee unaweza ukiwa hujawahi kwenda hata China, lakini ukaagiza mzigo wako kama ni China au Dubai, haujawahi hata kufika, kwa sababu mwingine hana mtaji wa kuenda China, lakini labda na mzigo wake anaweza kuagiza.
Yeah.
Hawa atahakikisha mzigo unakufikia mpaka Bongo, na unaweza kuagiza pia kwa kutumia app. Kwa hiyo unaweza kutrack ule mzigo wako ukajua saizi umefika wapi, umefika wapi, mpaka unaingia message inaingia, ndio bwana mzigo umefika. Kwa hiyo wanajaribu kufanya vitu kisasa. Kwa hiyo hicho ndo cha muhimu zaidi, kwa sababu leo ni siku yao na hayo ndo mazuri mengi walioyafanya. Na
Tuongeze kidogo hapo. Omari, sasa hivi unaandaa nini? Kwa sababu tunaona wasanii wengi wana albums, wana EPs.
Yes.
Omari anakula bata tu, katulia, anasikilizia, anawachora tu.
Kikubwa zaidi kama unavyoona, unajua maisha pia yana plan B na vitu gani. Kwa hiyo nakuja na project ya album ambayo nafikiria mwezi June itakuwa tayari imekamilika, kwa sababu itakuwa na collab tofauti tofauti pia kutoka nje ya nchi. Lakini vile vile unajua ukiacha mziki nilikuwa natengeneza pia biashara nyingine. Kuna kampuni kuna na seti nini ya matangazo na nini. Kwa kama mmeweza kuona kuna matangazo mengi ya Silent, mengine ya GSM, ya Silent, kila kitu, ya mambo mengi nafanya.
Yes, zile.
Kwa hiyo pia nilikuwa najaribu kuseti, na kuna biashara nyingine kubwa sana inakuja ambayo tuta introduce rasmi nafikiri pia around June hapo itakuwa ni biashara kubwa sana. Kwa hiyo pia nilikuwa najaribu kufanya hayo mambo kwa kipindi hicho, lakini kwenye upande wa mziki album inakuja around June, mwezi June katikati tatoa album.
Kutoka East Africa
Okay, by the way, juzi kati kwenye samani pia kwenye hii
Maandalizi yamefanyika wapi?
Ramadhani.
samani kwenye hili ndio tumekuomba radhi kidogo kwenye post ya Ben Pol juzi kati kwenye status yake aliposti post ambayo pia ilikuwa na utata kidogo.
Yes.
Alikupost wewe akaandika baadhi ya maneno. Na imani pia wewe utakuwa umemfollow Ben Pol. Ilikuwa na maana gani kwenye ile post ya Ben Pol na kuandika maneno ambayo pia
Alisema kwamba malengo yako ni kufanya collab na Fally Ipupa au kumzalisha A. Una kizazi?
Mimi mwenyewe nimeona kama mlivyoona nyinyi.
Yeah.
Kwa hiyo labda nikipata wasaa nitamtafuta Ben Pol nimuulize.
kuna tatizo na Ben Pol labda.
pengine ulimpigia simu na kumuuliza kwa nini umepost na kuandika maneno?
Sikupata huo muda, lakini nitajaribu kumtafuta nimwambie bwana, ndugu yangu vipi, kuna shida gani? Baki nimeona na mimi maswali nauliza mengi. Kiukweli nilikuwa sina huo muda, lakini siwezi kuwa muongo. Niliona.
Taarifa ulipata.
Lakini ni taarifa nilipata na niliona kwenye mitandao watu wamenitag na nini. Kwa hiyo nikipata muda nitamuuliza, kwani Dimpoz mwenyewe anasemaje? Au hicho kizazi nacho kinasemaje?
Collab ipo na Fally Ipupa?
Kwenye albamu yangu kiukweli kuna collab za wasanii wengi Afrika, na natamani iwe kama surprise alifanya DJ Khaled kwamba makolabo ya kufa mtu na nini. Kwa hiyo yani na mimi mwenyewe nimekaa nimezidi kujiongezea hasira kwamba nahitaji kufanya surprise nyingi. Kwa hiyo kwa hayo Naomba tuendelee na wengine, kuna Baba Levo pale.
Na ya, cha mwisho tunaona
La mwisho lakini I hope wewe ndio msanii pekee uliobaki unafanya kazi na Sony East Africa, right?
Yeah, East Africa, yes, Sony tunafanya, yes, kwa sababu mimi nimeipata mkataba juzi na kama unavyoona ndio maana umeniuliza kuhusu album, kwa sababu mkataba wangu una associate album.
Na kwa nini wewe tu yani
Kwa hiyo kampuni kama Sony huwezi kuipelekea just album tu, kwa sababu mashabiki wanakuambia toa album, toa album, na wapelekea, lazima uwe umejipanga. Kwa hiyo najipanga kwa sababu sitaki kuiangusha lebo. Utakapopeleka album ikifanya mauzo vibaya, it means na deal imekufa. Shaelewa. Kwa hiyo najipanga kwenye hilo na watu nitawa surprise kwa sababu watu wanaamini kwamba Ommy mbona ukimya yake hatuuelewi, ameacha amefanyaje, lakini nitawa surprise na utashangaa.
ila Dede imefanya vizuri.
Na kitu kimoja ambacho utashangaa, style na aina ya mziki nilofanya kwenye album yangu, na kuhakikishia utofauti uliopo wa kila wimbo utawashangaza.
Unamaanisha nini?
Hata singeli kwamba na singeli zimeimbwa
Utawashangaza, yani nakwambiaje, utawashangaza na collab pia zitawashangaza.
Na
Hiyo na wa promise. Siongei kwa sababu mic zimejaa.
Tumeona wasanii wengi wanakwenda nje kufanya kuandaa albamu zao Nigeria, SA. Wewe vipi? Kambi unatia wapi?
chigani.
Nafikiri kila mtu ana utaratibu wake, si kwa sababu fulani akifanya utaratibu huu na wewe ufanye hivyo. Muhimu zaidi ni ile content unayoleta. Hicho ndo mimi ninachofocus zaidi, umeelewa? Kwa hiyo hatuangalii kwamba sijui nani ameenda kushoot na ameenda kufanya hivi na hivi. Kila mtu ana utaratibu wake. Kama kukiwa na nafasi ambayo nitahitaji kusafiri kwa sababu ya makamilisho ya albamu yangu, nitafanya hivyo. Kama nikiona kila kitu kinawezekana hapa hapa, naweza kumaliza hapa hapa.
Okay.
Okay, futari njema ndugu yangu.
Asante sana, asante.
Basi tutakia futari njema. Unaitwa nani? Labda kwa watu ambao wamekuangalia kwa mara ya kwanza kupitia media zote zilizoko hapa, labda majukumu yako kwenye kampuni ya Silent Ocean.
Mimi naitwa Mohamed Soloka, ni mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Ndio.
Watu wengi wanaoagiza mizigo wanakuwa kuna janja janja nyingi sana zinafanyika. Hebu waambie watu, yani nyinyi mnahakikisha vipi na mna make sure vipi mambo yanakaa sawa ili mteja asiweze kuwa na ahisi kwamba amepigwa sehemu.
Kiukweli sisi tunafanya kazi kiuweledi kama ambavyo unaona leo tunasherehekea miaka 17 anniversary ya Silent Ocean Limited. Na kampuni yetu ni kampuni ya kutoa huduma. Kwa hiyo mpaka kufika miaka 17 naamini kabisa ni kwamba kwa kupitia hizo huduma ndio maana tumeweza kufikia hapa ilipo. Nafikiri unaona idadi chache ya wafanyabiashara ambao tumewalika ambao wanafanya kazi na sisi, wanatuamini na wanatukubali kwenye kufanya kazi. Lakini kitu kingine ni kwamba sisi hakuna ujanja ujanja kwenye kazi zetu. Kila kitu kiko very transparent. Kuna huduma nyingi ambazo tutakapokuwa tunaongea kule nitazungumzia moja ya huduma ambazo wateja wanafanya. Hakuna kitu ambacho hukifahamu. Unapopakia mzigo kutoka China, Dubai, China tuna matawi zaidi ya tuna makao makuu Guangzhou, makao makuu ya Silent Ocean. Tuna tawi letu laitwa Keqiao, ni mji mwingine ulioko China. Tuna mji mwingine unaitwa Yiwu, lakini pia tuna kampuni tanzu, kampuni dada inaitwa Kilimanjaro Star Cargo iliyoko Dubai. Kwa hiyo unapopakia tu, unapopeleka mzigo pale kwenye kampuni zetu Silent Ocean au Kilimanjaro, automatic utakapopata document ya kureceive mzigo wako kwamba mzigo umereceiviwa, unao uwezo wa kwenda kuiangalia kwenye simu yako. Kwa hiyo unaanza kufanya tracking ya mzigo wako toka pale mzigo ulipotufikia. Kwa hiyo swala la ujanja ujanja hakuna. Hakuna ile kusema sijui tumefanya hivi tumefanya vile kupitia.
News, Gospel, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.